Nikukaribisha tena sehemu hii ya 12 ya simulizi yetu Mjumbe. Mtunzi wa simulizi hii ni Isaac Kanyankole, anayepatikana kwa nambari za simu 0625915000. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment na kusimuliwa nami Fetty Divah. Tunaopatikana kwa nambari za simu 0712 50 51 63. Sehemu iliyopita tulipoishia. Nilipanda gari na dereva huyo hakuwa mzungumzaji. Yeye kazi yake ilikuwa ni kuongoza gari, na hatimaye tuliweza kufika kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Endelea nami kwenye simulizi hii. Nilikata tiketi ya kwenda Bukoba huku nikiwa nina furaha sana. Nilikaa kwenye siti yangu huku nikiwa nampungia mkono dereva wangu. Ndani ya dakika 45 tulikuwa tumefika Bukoba. Bukoba ilikuwa imebadilika sana na hata uwanja nao ulikuwa umebadilika. Ajapo ulikuwa umebadilika, ila nilikuwa nakumbuka vema. Nilienda moja kwa moja mpaka kwenye taxis na kukodi. Nipeleke kwanza Kishenge, niliongea huku nikiwa naingia kwenye taksi hiyo. Okay boss. Dereva huyo aliongea huku akiwa anawasha gari na pia anawasha redio. Na kweli kitendo cha kuwasha tu redio niliweza kusikia nyimbo yangu. Da, huyu mwanamuziki kaimba vema. Dereva huyo aliongea huku akiwa anaongeza sauti ya redio. Nilibaki kutabasamu tu huku nikiwa namtazama usoni alivyokuwa akijaribu kuiga kuimba kama mwimbaji huyo. Da, nimeamini himaya yetu ina watu wengi sana, niliwaza huku nikiwa na mimi naimba wimbo huo. Dereva alionekana kushangazwa kwa jinsi nilivyokuwa nikiimba. Ndugu, huu wimbo wako au? Dereva huyo aliuliza huku akiwa amenitazama. Hapana, kwa nini umeuliza hivyo? Kwa jinsi ulivyoimba, umeimba vema kabisa, dereva aliongea huku akiwa anapaki gari. Bosi, ndo hapa Kishenge. Oh, sawa. Niliongea huku nikiwa nashuka kutoka kwenye gari. Nilistaajabu baada ya kuona sehemu hiyo ya Kishenge imebadilika kabisa. Hata makaburi yalikuwa mengi mno, hivyo haikuwa rahisi kuona kaburi la mama yangu. Basi naomba unipeleke Mafumbo shule, niliongea huku nikiwa naingia kwenye gari. Sawa, dereva aliitikia huku akinifungulia mlango. Safari hii kila mtu alikuwa kimya mpaka tunafika Mafumbo shule. Nilishuka kwenye gari na kumpatia pesa yake aliyoihitaji, na baada ya kushuka nilianza kuzunguka huku nikiwa naulizia baba mkubwa. Samahani kaka, unajua nyumba ya baba Mwesi ilipo? Niliulizia kijana aliyekuwa kwenye mgahawa akila chakula. Baba Mwesi ni wengi, hivyo jaribu kutumia jina jingine. Okay, ni mwanasheria. Oh, baba Mwesi mwanasheria yupo na nyumba yenyewe hiyo hapo. Kijana huyo alinielekeza kwenye nyumba ya baba mkubwa. Nilimshukuru na kwenda kwenye nyumba hiyo. Niligonga hodi kwenye geti na mara muda huo alikuja mtu na kunifungulia. Karibu, alikuwa ni kijana mdogo. Baba na mama wapo au? Ah, baba na mama wamo ndani. Ah, sawa. Niliongea huku nikiwa naingia ndani. Ile naingia sebuleni, nilianza kusikia harufu kali.
Nilianza kutazama huku na kule, lakini sikuweza kuona mtu yoyote yule. Ngoja niende kumuita baba. Mama anaumwa sana. Mtoto huyo aliongea huku akiwa anaenda chumbani, na muda mfupi tu baba mkubwa alikuja sebuleni. Vipi kijana? Baba mkubwa alisalimia huku akiwa ananipa mkono. Alionekana kutonifahamu kabisa. Safi, shikamoo baba mkubwa. Kwani we ni nani? Baba mkubwa aliniuliza huku akiwa amenitazama usoni. Mimi nikamugesha, kwani unikumbuki? Niliongea huku nikiwa nalia. Mwanangu, ni miaka mingi sasa imepita. Miaka 7 sio mchezo. Baba mkubwa aliongea huku akiwa analia, huku akiwa ananisogelea nilipokuwa. Mwanangu, naomba unisamehe. Yote niliyokuwa nakufanyia nisamehe mwanangu. Baba, nilishakusamehe. Vipi mkeo yupo au? Ndiyo yupo, ila anaumwa sana. Yuko wapi? Yuko chumbani. Baba mkubwa aliongea huku akiwa ananipeleka chumbani. Nilienda huku nikiwa nimefunika pua yangu kwa viganja, maana harufu ilikuwa kali sana katika chumba hicho. Nilishangaa baada ya kuona mke wa baba mkubwa akiwa amelala huku akiwa analia. Ana mpenzi msikilizaji, huu ndo mwisho wa sehemu yetu ya 12. Jifunze. Mafanikio ya giza huwa yana siri kubwa sana. Hivyo epuka kwenda kwa waganga. Sikiliza kisha jifunze. Au subscribe YouTube channel yetu ili uweze basi kuwa unapata simulizi hii na zingine nyingi zinazoendelea kwenye channel hii, na ili uwe wa kwanza kujulishwa pale simulizi inapopanda. Subscribe sasa kwa burudani zaidi.